Mpenzi mtazamaji wa Dollars TV, karibu sana kwenye meza yetu ya uchambuzi, na leo tutaangalia mechi ambayo imepigwa Bayern Munich dhidi ya Manchester City. Mechi hii bana ilikuwa ni bonge la mechi. Ilikuwa ni mechi ya kukata na shoka, ilikuwa mechi nzuri, mechi ambayo inavutia na vitu kama hivyo. Bayern Munich ya kule Ujerumani ilifanikiwa kufunga goli moja huku Manchester City kutoka Uingereza yenyewe ilifanikiwa kufunga magoli mawili. Statistics zilikuwa zinaonyesha ball possession, Bayern Munich wao walikuwa wana asilimia 40 wakati Manchester City wao wakiwa na asilimia 60. Kwa hiyo mchezo huu ulikuwa dominated sana na Manchester City. Goal attempts, Bayern Munich wao wali attempt goli, walifanya attempt za goli 10 wakati Manchester City wao wakifanya attempt za goli 9. Shots on goal, Bayern Munich wao walifanya 6 huku Manchester City wao wakifanya 5. Shots of goal, Bayern Munich wao walifanikiwa kupiga 2 huku Manchester City wakifanikiwa kupiga goli 3. Blocked shots, Bayern Munich walifanikiwa kublock mipira miwili huku Manchester City wakifanikiwa kublock mpira mmoja. Free kicks, Bayern Munich wao walipata mipira ya kutengwa mitano huku Manchester City wakipata mipira 8. Corner kicks, Bayern Munich walipata 5 huku Manchester City nao wakipata kona 5. Offside, Bayern Munich walipata offside moja huku Manchester City wakiwa hawana offside. Throw ins, mipira ya kurushwa, Manchester City, Bayern Munich walirusha mipira 12 huku Manchester City wakirusha mipira 14. Goalkeeper saves, Bayern Munich, goalkeeper wa Bayern Munich amesevu mipira mitatu huku goalkeeper wa Manchester City yeye akisevu mipira mitano. Fouls, Bayern Munich ni 7 huku Manchester City wakipata faulo 5. Attacks, mashambulizi, Bayern Munich wamefanikiwa kufanya mashambulizi takriban 56 huku Manchester City wakifanya 137. Dangerous attack, mashambulio ya hatari, Bayern Munich wao wamefanya 25 huku Manchester City wao wakifanya 48. Hii inaashiria kwamba Bayern Munich walizidiwa kwa vitu vingi sana na Manchester City. Ukiangalia hapa kwenye attack, ukiangalia kwenye dangerous attack pia unaweza ukaona hizi statistic, hizi takwimu zinaonyesha kabisa Manchester City walikuwa bora zaidi ya Bayern Munich. Tukiangalia summary, kipindi cha kwanza mabadiliko ambayo yalifanyika, dakika ya 21 MC Ate alifanikiwa kuifungia Manchester City goli la kwanza. Dakika ya 29 Ake akatolewa na akaingizwa Akanji. Kipindi cha pili hiki ndo mabadiliko mengi sana yamefanyika. Mnamo dakika ya 46 Bayern Munich walifanya mabadiliko, wakamtoa Gnabry na kumuingiza Tel, wakamtoa Lama wakamuingiza Gravenberch, wakamtoa Sama wakamuingiza Ulreich, wakamtoa Musiala wakamuingiza Vidovic, wakamtoa Coman wakamuingiza Werner, wakamtoa Sane wakamuingiza Mane, wakamtoa Kimmich wakamuingiza Goretzka, wakamtoa Davies wakamuingiza Kalajdzic, wakamtoa Upamecano wakamuingiza Stanisic.
Wakamtoa Pavard wakamuingiza TV Kivic, majina ni ya Kijerumani. Wakamtoa Mazraoui wakamuingiza Salbi, huku Alvarez akimpisha upande wa Man City mnamo dakika ya 46, Alvarez akimpisha Haaland, Msite akimpisha Phil Foden, Grealish akimpisha Gomez. Hii ni dakika 46. Lewis akimpisha Bob, Kovacic akimpisha Kovacic akimpisha Lapa, Walker akimpisha Cancelo, Stones akimpisha Phillips, Dias akimpisha Rodri, Silva akimpisha Peromo mnamo dakika ya 80. Hii ilikuwa Silva, ilikuwa ni mnamo dakika ya 71. Dakika 10 mbele ambayo ilikuwa ni dakika 81, Telem ambaye aliingia kipindi cha pili akafanikiwa kuiandikia Bayern Munich goli la kusawazisha. Kwa hiyo mnamo dakika 81 ama mpira ukawa ni sawia sawia, Bayern Munich 1 Manchester City 1. Mnamo dakika 32 Ibrahimovic akapishwa na Vidovic. Wana P dakika 83 akampisha Pavlovic. Foden akatoa assist mnamo dakika 86 na leo akafanikiwa kuiandikia bao la pili Manchester City. Of course, Bayern Munich alipewa odds nyingi zaidi ya Manchester City, na of course watu ambao walibeti basi huenda wangempa Bayern kama kwa kuwa alikuwa na odds 2.5 basi huenda mikeka yao ingechanika, lakini waliompa Manchester City ambaye alikuwa na odds 2.32 basi huenda wangewini. Referee alikuwa anaitwa Leader J. Venue ni National Olympic Stadium huko Uturuki, I mean Tokyo, Japani. Attendance wamehudhuria watu 65,049. Kuna taarifa zingine hapa kadha wa kadha ambazo zinahusu game hii na vitu kama hivyo. Na tujikumbushe kidogo Bayern Munich bana, siku chache zilizopita alifanya maajabu kweli kweli. Kama tulivyoona mwamba kweli kweli huyu. Ukiangalia games ambazo amezicheza Bayern Munich utagundua kuna game ambayo alishinda takriban goli 10 na 27. Yeah, Bayern Munich alifunga takriban goli 27. Ukiangalia highlights kila baada ya dakika kama hapa kwa mfano tukiangalia dakika ya 3 tu akafanikiwa kufunga goli, huyo alikuwa ni Musiala. Dakika ya 4 goli, dakika ya 8 goli, dakika ya 12 goli, dakika ya 13 goli, dakika ya 20 goli, 22 goli, 26 goli, 28 goli, 29 goli, dakika ya 31 goli, dakika ya 33 goli, dakika ya 34, I mean, dakika ya 35 goli, dakika ya 37 goli, dakika 41 goli, dakika 42 goli, dakika 44 goli, dakika 45 goli. Kwa kipindi cha kwanza hawa ndugu zetu walifanikiwa kufunga magoli 18, 18, na kipindi cha pili wakafanikiwa kufunga goli 9 ambazo zikafanya jumla kuwa na magoli 27. Mane alifanikiwa kufunga zake goli dakika ya 90 huko. Kwa hiyo naweza nikasema Bayern walimwangushia mtu kipigo cha mbwa koko, goli 27 ndani ya dakika 90. Of course hata watu wengi wamejudge, watu wengi wameongea, wamedai kwamba hata ingekuwa ni Simba Sports Club anacheza na Bayern Munich basi wasingeweza kufungwa goli hizi, ama Yanga Sports Club na Young Africans Sports Club wangecheza labda na Bayern Munich wasingefanikiwa kufungwa goli nyingi kiasi hiki. Kwa hiyo ni swala tu la muda, Huenda labda hiyo timu ambayo wanadai ambayo Bayern walicheza nayo haikuwa bora sana, ama pengine ilikuwa kwenye matatizo, ndio maana ikafanikiwa kufungwa magoli mengi kiasi hiki mpaka watu wanabaki wanashangaa kwamba hii inakuwaje? Ndani ya dakika 90 wanafungwa goli 27, wastani wa kila dakika 3, kila dakika 3 goli, yani kila dakika 3 goli. Kwa hiyo nadhani hayo yalikuwa ni maoni ya watu wengi, lakini Bayern Munich licha matokeo yao ya kwanza kabisa, mechi yao ya kwanza ya kirafiki kufanikiwa kufunga goli 27, basi leo wameluzi mbele ya Manchester City kwa kufungwa goli moja tu, goli mbili tu wao, huku wao wakifanikiwa kufunga goli moja. Kwa hiyo bado hizi ni mechi za kirafiki, mechi za kirafiki. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine, endelea kuwa nasi. Hizi zilikuwa ni highlight za mechi hizi ya Bayern Munich dhidi ya Manchester City, huku tukirejea kidogo na kugusia Bayern Munich kumchapa mtu goli 27. Bye bye mpaka wakati mwingine.